Samahani, samahani, samahani kwa kukusumbua. Blaza. Samahani, samahani, yani niko chini ya miguu yako. Yani huko nilipotoka kuna kitu kinanisumbua kinoma yani. Yani iko hivi, nafuatiliwa na watu. Hao watu wananifuatilia kinoma na wananiwinda kinoma kwa sababu kuna kitu ambacho ninacho kikubwa sana yani.
Sasa kama unafuatiliwa na watu, sasa kuniletea matatizo na mimi. Watu gani kwanza wanakufuatilia na wewe?
Hao watu wananisumbua kwa sababu kuna hicho ninacho, kuna kitu ninacho hapa. Labda nikuoneshe kwanza.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Unajua unaposema nakufuatilia na watu, wataka kunitengenezea matatizo na mimi. Inaonekana mimi katika watu na mimi nimo, na mimi waniunganisha wanitafute. Mimi sitaki matatizo, mimi naondoka.
Ah, brother, samahani, samahani, mimi nimekuambia hivyo kwa sababu wewe hauhusiki. Wewe ni raia ambaye nimekuona utaweza kunisaidia, lakini hao wananifuatilia, mimi nimewakimbia.
Sasa kama wanakufuatilia kitukuta tumesimama wote, unataka kuniletea matatizo na mimi?
Hapa nimewakimbia, hawezi kunipata yani. Mimi naomba tu nisaidie. Wewe si mwenyeji wa huku, mimi naomba nisaidie kitu. Samahani, naomba nikuoneshe hichi kitu kwanza. Muona hichi kitu hichi?
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Kanipa msaada wako.
Kitu gani hicho? Mbona umejifunga sana?
Umeona blaza? Blaza, umeona?
Jesus. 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 Haya si madini haya.
Ehe, sikia sasa. Umeona? Blaza, umeona ya madini haya? Umeona umeona hichi kimoja tu.
Nimeyaona.
Unaweza ukanunua mtaa mzima au Kariakoo nzima ukainunua hichi tu kimoja. Sasa fikiria yako hapa yako 19. Wewe fikiria utajiri wote mwanangu anataka kuniua, na kama Mungu kakuona wewe nikupe hichi kitu wewe uweze kuyashika, kwa sababu mimi naye naamini tutaonana. Ni bonge moja la utajiri, kwa hiyo yashike, yani yashike wewe, nipe hata chochote yani.
Unasikiza, nisikize. Kwani wewe umeyatoa wapi haya?
Haya mimi nimetoka nayo huko, nimetoka nayo kwenye machimbo. Yaani mimi mpaka kufika hapa nimehangaika, sio kitu kidogo.
Unajua vitu kama hivi navionaga kwenye TV tu. Nakumbukaga nani Magufuli kipindi kile sijui Lajiza aliyapataga madini akawa na anayaonesha, nilionaga kwenye TV.
Ehe. Ndio.
Mimi sijai kuviona kabisa.
Ndio sasa sikia.
Sasa wewe unataka kuniletea matatizo. Mimi
Blaza, hivi unajua kwa nini nimekutana na wewe na Mungu amenikutanisha na wewe? Ili ni bonge moja la utajiri. Iwe moja ili unanunua Kariakoo nzima. Haya madini Marekani yanatumika kinoma, yani haya madini blaza unaweza ukanunua magari hata 70 kwa hichi tu kimoja hiki.
kamoja haka. Sasa kama ni hivi vyote tushakuwa bilionea sasa.
Kimoja unapata. Eh, na mimi nimekupa wewe ili uende ukakae nayo sehemu ambapo unaona pametulia, watu wasije wakaniona mimi nikimbie yani.
Sikiliza, usongee sana maana hapa nishaona tayari huu ni mchongo. Kwa sasa tunafanyaje?
Sasa sikiliza blaza, wewe kama una chochote yani. Yaani wewe nipe tu ili mimi niweze kupata nauli ya kwenda kujificha, nijifiche kwanza. Wewe kama una hela yoyote wewe nipe. Mimi nijifiche ili wewe ubaki nayo.
Ujue usije kuniletea matatizo ujue.